Ili kuwa naye mtumishi wa Mungu Evans Mukanzi. 0770331194 nambari ya kusema pamoja nawe, ama SMS 0787535307. Tutakuwa naye hadi mwendo wa saa 4 pale tutakapovuka na kuingia katika sehemu ile ya request hour, wimbo ambao utakuwa umeitisha tukapata kukuchezea hapa hapa katika Pamoja FM, Sauti za Injili. Godwin, thank you very much. God bless you, God bless you. Na wengine Grace Salano, God bless you, God bless you so much. Evans, good morning.
Morning to you.
Natumai uko mzima.
Niko mzima kabisa.
Kule ulikotoka wa hali gani?
Ni salama, wanaendelea vizuri.
Ndio. Kaka John utamtengenezea microphone nimpate kwa sauti nzuri kabisa. Good morning.
Morning to you.
Haya, karibu hapo sawa. Nasema thank you very much Kaka John. Yes. Evans ni nani?
Evans Mukanzi ni mtumishi wa Mungu, msanii ambaye ameokoka, anampenda Kristo.
Ndio.
Kando na usanii huwa anahubiri Injili, pia ni praise and worship leader, pia intercessor.
Ndio. Good.
Yes.
Praise and worship leader, intercessor, msanii, yote ni mtumishi wa Mungu. Umesema kwamba msanii ambaye ameokoka, kwani kuna wale wasanii nusu nusu na wale hawajaokoka?
Kuna wasanii ambao wakiona gospel inaleta pesa wanaingia tu kwa wanaimba gospel kwa sababu wameona iko sawa.
Ndio.
Na wakati ambapo kuna haribika kule, unasikia msanii ambaye alikuwa anaimba gospel ameruka, ako secular. So mimi ni meweka msingi yangu katika Kristo na namtumikia yeye.
Asante.
Asante.
Msanii ambaye ameokoka.
Yes.
Yes. Safari hii ya wokovu na uimbaji. Tuanze kwanza na wokovu.
Okay. Kabla sijaokoka nilikuwa na ugonjwa fulani ambao ulinifamia kidogo, ambao uliharibu mwili wote, ugonjwa wa upele.
Ndio. Ndio.
Wakati ambapo nilikuwa nikiugua sana, alafu wazazi wakawa sasa wameshindwa vile ambavyo watafanya, vile ambavyo watanisaidia ili nikaweza kupona, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu aliweza kuingilia kati na akaweza kuniponya. So from 1995 hadi wa sasa sijawahi pata magonjwa ambayo yataweza kunielekeza hospitali pengine nilazwe pale, kwa sababu wakati Mungu aliniponya, aliniponya kabisa na ugonjwa ikapotea kabisa.
Yes. Amen. Ndio.
Alafu baada ya hapo nikawa pia na funza. Funza walinishambulia sana katika miguu yote.
Yes.
Sikuwa na uwezo wa kuweza kutembea, lakini nilikuwa najikaza tu. Alafu nilikuwa tu na shida wakati ambapo wamefyeka nyasi kwa uwanja kama wa shule hivi kucheza pale mpira, nilikuwa na shida sana.
Ndio.
Lakini baada ya hapo Mungu aliweza kuziondoa tu, zenyewe zikaenda.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kaka John, umewahi sikia kuhusu upele?
Naam. Upele nimesikia kitambo tu, ni muda mrefu sana.
Ni ugonjwa upi huo?
Upele ule ambao unasababishwa na ngozi
Upele.
ndio ngozi kuwa na shida fulani, hitilafu fulani.
Tunaona ni yes. Sasa tutakuwa tunaangalia English for upele inaitwaje, alafu wanasema kwamba tatizo la funzo labda funza, kuna wale wanasema kwamba wanatokana na uchafu ama inakuwaje,
Funza
ama mazingira kwa ujumla,
pengine naweza kuichukulia kama
ama kuna wengine tuseme wametumiwa.
Unajua kuna watu wanachukulia kwa njia mbalimbali, lakini mimi nilichukulia kama laana hivi, maana kuna wakati nilifuatilia sana, nikaona kuna mmoja katika familia yetu ambaye aliweza kuwa nayo na kafa.
Ndio. Yes. Oh.
Unaona, ikawa sasa ni mimi wa kuinherit.
Yes.
Unaona sasa.
Hey.
So lakini kwa usafi familia yetu walikuwa wasafi.
Sijasema kwamba mlikuwa wachafu.
Ndio maana yani nimesema kuna wengi wanaweza kuichukulia kwa njia mbalimbali.
Yes.
Wengine wanaweza sema ni uchafu ama ni mazingira, lakini kwa upande wangu nilikuwa naona ka ni laana hivi.
Ndio.
Yes.
Kwa hivyo unasema kwamba hiyo hali yote zile hali ambazo ulipitia, hiyo ule upele ukawa pamoja na ule ugonjwa ama tatizo lile, hali ya kushikwa na funza, hali hizo zilikusukuma kuingia katika wokovu, ilikuwaje?
Ndio. Yes. Ndio. Hizo hali baada ya kupona upele na funza, sikuweza kuingia kwa wokovu immediately.
Ndio.
Ya, niliweza tu kushukuru tu Mungu, maana kabla sijaingia kwa wokovu sikuwa najua ni Mungu amenipona, lakini nilikuwa naona tu zenyewe zimeenda.
Ndio.
But now wakati ambapo nilifika nikaona ya kwamba ni vizuri nipeane maisha kwa Bwana.
Ndio.
Huo ndio wakati nilianza ku recall, nikaona ya kwamba yenyewe ni Mungu alinitoa kwa hizo shida zote. Ya, nikaona wakati nimepeana maisha kwa Bwana, kutoka mahali pale nikaendelea kumtumikia Bwana.
Ndio.
Ya, maana tangu 2000 mwezi wa pili tarehe 26 hivi sijawahi fikiria kurudi nyuma.
Ndio.
Ya, nimeendelea katika mambo ya wokovu na neema ya Mungu imenisaidia sana.
Labda wakati ulikuwa unapitia katika hizi hali zote, ni nini ilikuwa katika mind yako, katika hisia zako, katika fikira yako, katika mawazo yako? Je, ulikuwa unaona kwamba Mungu amekuacha ama wakati huo huko unatambua kabisa kuwepo kwake Mungu?
Wakati huo nilikuwa na tambua uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Nilikuwa natambua sana vile ambavyo Mungu anafanya kazi, lakini sasa wakati ambapo nilikuja nikaangalia vile ambavyo ninaumia, vile ambavyo ninateseka, alafu wazazi nao, kwanza ugonjwa wa upele ilifanya wazazi wakachoka na mimi, wakaona tu ni Mungu ameajia, kwa sababu walifika mahali wakawacha tu, wakaachana na mimi.
Ndio. Ndio.
So wakati huo nilikuwa tu naona Mungu bado ako na mimi licha ya maumivu. Nilikuwa tunaomba na naambia Mungu, tafadhali shuka kwa ajili ya maisha yangu.
Background yako, mahali ulizaliwa, walikuwaje katika hii hali ya wokovu?
Aha.
How was your background?
Oh, background katika wokovu.
Ndio, jamii, msingi wake.
Aha. Maeneo ambayo nimetoka, nimesaliwa katika kijiji kidogo Buyoha. Kuna shule ndogo hapo inaitwa Irobo Primary School. Location ni Haeka. So mahali pale hapo ndio nilisaliwa.
Huko ni Kakamega.
Yes, Kakamega County. So huko ndio mahali nimetoka. Alafu wokovu wangu nimeoa. Niko na watoto watatu.
Ndio.
Mungu anazidi kuwaimarisha na kuwapenda.
Asante.
Amen.
Aya, ni Evans Mukanzi katika Pamoja FM 99.9. Wewe ambaye unatufuatilia katika page zetu, tuko katika ukurasa ule wa Sauti za Injili, tuko kwenye Kasisi Barry Chisika, tuko pale live, utatupata pale na tunaendelea kusema na mgeni wetu wa siku ya leo katika kitengo hiki cha msanii wetu, na anatusimulia safari yake ya wokovu pamoja na huduma katika uimbaji wa nyimbo za Injili. Labda ukiwa na swali, ukiwa na mchango wote ule kwa ajili ya mgeni wetu wa siku ya leo, fanya hivi, enda kwenye simu yako, enda kwenye messages pale, Message yako utaandika ikiwa ni swali ama mchango katika gospel ministry, ni kipi ambacho unaona labda kiko sawa ama hakiko sawa, ama ni mchango upi ule ambao unaona kwamba tunastahili kuweka mikakati ili kuona kwamba tunafikia kile ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu. Alafu SMS hiyo tuma kwenye 0787535307, 0787 0787 ni 535307. Alafu tutumie hapa nasi tutakuwa tukisoma. Ikiwa ni swali tutamuuliza pia, ikiwa ni mchango pia tutashukuru, ama simu tutatupigia katika 0770331194 upate kusema pamoja nasi, ukiwa nami Kasisi Barry Chisika pamoja na kaka John Odwori. Ni saa 3 na dakika 43. Naam, Evans, tunapoendelea kuna hili swala.
Yes. Yeah.
Kuna wale ambao walizaliwa katika jamii ambayo ni waimbaji, kuna wale ambao wamezaliwa katika jamii ambayo ni wa mabishop kama kaka John hapa
Ndio. Ndio.
Kweli?
amezaliwa katika jamii ya Bishop Matthews Nyende.
Yes.
Ama ni ukweli ama ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni sawa kabisa.
Kuna wale ambao wamezaliwa katika jamii ambazo ziko na vile vipaji, na kuna wale tu labda wameanza kulay hiyo foundation. Tuseme katika jamii yenu kuna wale ambao walikuwa ni waimbaji, kuna yote ambaye alikuwa ni mwimbaji ama la?
Yes. Kwa jamii yetu mamangu alikuwa mwimbaji, alikuwa anaimba kwa kwaya.
Hakosi kuwa alikuwa Friends Quaker.
Alikuwa Catholic.
Yeah, akikosa Friends Quaker ni Catholic ama Jeshi la Wokovu.
Yes.
Sana sana tunapiga rotation hapo tatu.
Kwa hivyo naweza jivunia kwa sababu nimeendeleza kazi yake.
Najua Kuna mahali ulitoka.
Ya, kabisa.
Sasa ukawa mdogo pale ukienda Sunday school.
Kusema jambo la ajabu, nikiwa mdogo nilikuwa naimba nikiwa peke yangu.
Hey.
Yes, sijai imba nikiwa public. Hata nikiwa shule.
Aibu ndogo ndogo.
Yeah.
Uko na aya ama anaita aya.
Nilikuwa na haya ama aibu vile tu, lakini nikiwa shule sijawahi ongoza watu kuimba, lakini nilikuwa tu na wafuatilia tu.
Haya, yes.
Lakini nikiwa katika kazi zangu za nyumbani, huenda wameniambia leo niende nichunge ng'ombe, nilikuwa naenda tu na shughulika na mambo ya ng'ombe. Nikiwa kule tu najikuta naimba tu nyimbo za kumtukuza Mungu.
Yes.
Yes.
Na kuingia katika sasa uimbaji huu wa ministry, huduma, safari ilikuwaje?
Yes. Ndio. Yeah. Wakati sana sana nilikosa fedha, isipokuwa nilianza kuandika nyimbo zangu. Kwanza nilianza kuandika 203.
2003.
Yes. Wakati huo nilikuwa bado sina uwezo wa kuenda kurekodi kwa studio kwa sababu ya pesa. Sikuwa na pesa vile. Hadi wakati ilifika 2015, hapo ndio niliweza kurekod album ya kwanza ambayo ni nyimbo zile ambazo mmeimba nini zimecheza hapa.
Ndio.
Hiyo ni album ya kwanza ambayo nili record 2015.
Hiyo ni 2015.
Ndio.
Na kwa sasa labda zimefika ngapi? Labda album ni ngapi ama nyimbo ni ngapi kwa ujumla?
Album ni 2, alafu niko na single moja.
Ndio.
Yeah.
Ni nini ambacho umejifunza katika safari hii kwa ujumla hadi kufika sasa, unapoangalia unasema kwamba kwa hakika nilipita mahali hapa na hata mtu akija nina hili la kumweleza kuhusiana na safari hii?
Mi nimejifunza tu kumngojea Bwana.
Ndio.
Wakati unamngojea Bwana, maana anasema kwamba wakati wake ndio mzuri. So ukingojea wakati wa Mungu itakuwa vizuri kuliko Kukuwa na haraka katika maisha ama katika uimbaji.
Ndio.
Maana uimbaji sana sana hauhitaji kuwa na haraka. Pengine umerekodi leo na unataka wimbo iende tu kesho yake, yani ijulikane kesho yake. So nimejifunza sana kumngojea Bwana na kuwa na subira katika safari hii ya muziki na wokovu pia. Ya, nimejifunza sana kumngojea Bwana. Ya.
Kuna yule labda alianza kitambo na amejaribu kuwa katika huduma lakini hali imekuwa ngumu.
Yes.
Na wewe unamwambia kwamba kumngojea Bwana.
Ndio.
Atamngoja hadi lini?
Mungu hawezi kuambia wakati. Lakini ni vizuri tu mtegemee Bwana.
Ndio.
Na ujue ya kwamba wakati utafika. Maana maono yako inaweza kawia, uone ya kwamba haiendi ama haitatimia.
Ndio.
Lakini wakati wa Mungu ukifika utatimia. Maana naona Sara alikuwa mwanamke.
Yes.
Alingojea sana kupata mtoto. Lakini wakati wa Mungu ulipofika alipata mtoto.
Ndio.
Ya, so alikuwa na subira.
Pamoja FM 99.9, 99.9, ukiwa Kibra na maeneo ya karibu, sema pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. SMS line yetu ni 0787535307 ama call line yetu ya moja kwa moja ni 077033 114. Tunaongea na mgeni wetu wa siku ya leo, mwimbaji wa nyimbo za Injili Evans Mukanzi, mhudumu. Anasema kwamba tujifunze kumngojea Bwana, jifunze kumngojea Bwana hata hali inapokuwa ngumu, wewe jifunze kumngojea Bwana. Kuna SMS moja hapa anauliza, nikuulize ni nini ambacho kinakupatia hizi nguvu za kwenda. Lakini kabla ya hapo kuna simu ambayo ningependa kwamba niipokee kabla ya kuendelea. Ni Pamoja FM 99.9 Sauti za Injili. Halo Pamoja FM, Sauti za Injili.
Hello, mabalozi.
Yes, yes, yes.
Mambo vipi?
Poa Devi.
Mko poa?
Niko poa, tuko poa. Mgeni uko poa?
Niko poa hata mimi nashukuru.
Nasikia Evans pia kungangari amengojea tu hii siku ya tarumbeta.
Asante.
Yes.
Iko sawa, iko sawa sana. Nimewasikia sana.
Yeah.
Mimi napongeza kipindi, napongeza wote ambao wameshiriki. Ningependa kuuliza Evans hivi, yeye kulingana venye ametupea historia yake fupi kuhusu familia yake ama venye amebon, ni mtu ametatika akiwa mdogo.
Yes.
Ningependa kumuuliza familia imemchukuliaje kufika sasa? Na alafu nimuulize swali la pili kuwa since 2015 venye ameanza kutoa ngoma yake mpaka saa hii, je, gospel inalipa ama ako tu kwa industry amengojea kwa jamu? Okay, asante.
Thank you, thank you, thank you. Maswali hayo mawili mawili, na kuna yule alikuwa ameuliza kwamba, wacha tuanze na hili kwanza. Kuna yule alimeuliza kwamba nini kinakupa nguvu za kuendelea, kwa sababu tunazo changamoto nyingi sana. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hey.
Mimi napenda kusikiliza Sauti za Injili.
Sauti za Injili.
Sauti za Injili.
Sauti za Injili.
Ndani ya Pamoja FM.
Sauti za Injili. Bariki.
Uinuliwe Mungu wa miungu, umeninunua kwa damu yake ikani. Uinuliwe Mungu wa miungu, umeninunua kwa damu yake ikani. Uinuliwe Mungu wa miungu. Pokea sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wa miungu. Pokea sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wa miungu.
Nikuimbie kote duniani, Bwana wa mabwana, umenipaka mafuta nikuimbie kote duniani, Bwana wa mabwana. Pokea sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wa mbinguni. Pokea sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu wa mbinguni.
Pokea sifa ewe Bwana wa mabwana, uinuliwe ewe Mungu huyo. Kuna yule ameuliza kwamba ni nini kinakupa nguvu za kupata kuendelea licha kwamba kuna zile challenges, changamoto ambazo unakumbana nazo, ni nini kinakupatia nguvu za kuendelea mbele?
Ndio.
Karibia microphone tuendelee.
Asante, asante. So kila ambacho kinanipa nguvu ni Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa sababu Yesu alisema kwamba wakati ambapo anaenda mbinguni hatatuacha kama mayatima, atatumia msaidizi yule ambaye anatusaidia wakati ambapo tumeona kwamba mambo ni magumu. Huyo msaidizi Roho Mtakatifu. So wakati huu kila ambacho kinanitia tu nguvu za kusonga mbele ni Roho Mtakatifu na neema ya Bwana.
Amen. David Nyamchom katika ile simu ameuliza kwamba
Yes. Yes.
tangu 2015 hadi wa sasa, je, hii huduma inalipa hailipi?
Ndio. Yeah.
Money wise.
So
Ulimwengu wa fulusi
nataka kumwambia tu jambo moja. Hatuimbi kwa sababu ya pesa, tunaimba kwa sababu ya kusaidia mioyo ambayo haijakuja kwa Kristo, ili kuja kwa Kristo. Maana kuna wakati pesa itakuja, ya Mungu atafungua tu njia ya pesa. Maana kwa sasa muziki huwa inalipa, lakini iko na wakati wake. So wakati ambapo wakati unafika, muziki inaanza kulipa. Yes.
Familia yako imekuchukuliaje tangu kuingia katika wokovu na uimbaji wa nyimbo za Injili? Swali la pili kutoka kwa Dave Nyamchom, imechukuliaje? Kuna wale wanasema kwamba huyu bwana naye anatoka nyumbani kila wakati, hata ashughuliki na boma lake, ashughuliki na familia yake. Nakwambia hii kazi wachana nayo, hutaweza. Je, familia yako Evans Mukanzi imekuchukuliaje tangu wakati wowote?
Familia yangu haswa mke wangu amenivumilia sana. Naweza sema amenivumilia kwa sababu wakati kila mara namwambia nimepata pesa ya kwenda kurekodi kwa studio, huwa ananiuliza mbona unaenda kurekodi kwa studio na kuna majukumu mbalimbali ambayo pengine tungefanya ili hiyo pesa itumike kwa njia tofauti kuliko nini studio. Lakini upande wa wazazi wangu hawaja nikataa ama wanionee kwa ubaya. Wamekuwa wakiniombea, wamekuwa wakinisupport, hata pamoja na mke wangu pia alikuja akafika mahali akaelewa ya kwamba enyewe nafanya kazi kwa ajili ya huduma wa Mungu. So hata yeye pia amekuwa wa msaada sana upande wa maombi, amenisaidia kwa maombi sana.
Nataka nikuwavukisha kidogo upande wa kaka John ili mpate kuendelea pamoja naye. Huduma inalipa hailipi?
Pesa, pesa, pesa nzuri. Na asante sana msanii wetu Evans Mukanzi.
Amen.
Hapa kwenye simu naona Jembe anaitwa The Boss Boy, anasema show iko sawa kabisa na anaburudika.
Ndio. Amen.
Anatupata akiwa Olympic maeneo haya ya Subra.
Asante. Amen.
Na labda mchungaji, samani nimezoea wachungaji, pia wewe ni mchungaji, mtumishi wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Tumekuwa tukiangalia masuala ya dunia ya fulusi.
Yes.
Na hapo ndo mara nyingi unapata msanii anajiingiza katika usanii, alafu inafika mahali pesa inaongezeka, anasahau usanii. Sijui wewe huo unakabili aje changamoto zako?
Sana sana Ukiangalia vile maandiko inasema, ukiingia ndani ya maandiko na maandiko ikuwe sehemu ya maisha yako, hakuna vile utamwacha Mungu wakati ambapo umeinuliwa.
Naam. Ndio. Naam.
Hapo utakuwa na uwezo wa kumtumikia zaidi, kwa sababu neno la Mungu limekukava.
Kweli.
Lakini wakati ambapo unaimba tu kwa sababu ya kuimba, kwa sababu umesikia tu fulani anaimba, so hata wewe uimbe, utafika mahali uone ya kwamba umeinuliwa, kiburi kiingie. Wakati kinaingia, unatoka katika njia ya wokovu,
Wakati pesa na kiburi imeingia, sasa unaacha wokovu.
unatoka tu kwa wokovu.
Na labda swali lingine ni what is the source of your inspiration? Ni nini huwa kinakupa zaidi ukisoma ama ukiona kinakutia motisha ya kutaka kuzidi kuendelea?
Kuna wasanii kadhaa ambao nikisikiza nyimbo zao zinanipa morali ya kusonga mbele. Msanii kama Don Moen, nyimbo zake huwa zinanifanya niendelee katika wokovu. Alafu hapa Kenya kuna watu kama Solomon Mukubwa, alafu kuna huyu anaitwa Boni Mwaitege, pia song zao zinanifanya niendelee.
Ndio. Boni Mwaitege. Kabisa. Hebu tusikie kwa tena kidogo tu tuone wimbo wako, alafu tutakuja tuangalie beat ambao unatumia kuchapa kazi yako.
Yeah. Asante.
Unasikiliza Pamoja FM.
Kibao ambacho kinasema pokea sifa, ambacho nadhani Evans Mukanzi ndio ulipiga kibao hiki.
Kabisa.
Mwaka wa elfu ngapi?
2015.
2015, juzi tu.
Yes.
Miaka 5 zimepita.
Kabisa.
Sasa twende in the next 5 years unajiona ukiwa wapi?
Najiona nikiwa nikisaidia watu.
Amen.
Ya maana natamani sana kusaidia vijana ambao pengine wako na hiyo morali ya kuimba.
Ya vijana ambao wanataka kuwa wasanii.
Yes, na sana sana awe mtu ambaye anamjua Mungu au anajua neno.
Kabisa.
Maana kutumika katika kazi ya Mungu ni ukuwe na mind of Christ.
Ya, amen.
Wakati ambapo unakuwa na mind of Christ, inakusukuma mbele.
Naam.
Lakini hii mind of Christ inatokana na kusoma neno na kujua neno ili usaidike.
Usaidike.
Wakati wa majaribu unasimama.
Amen. Na labda uimbaji unaitumia hiyo kwako ni kama wito wa huduma ama ni usanii?
Jina usanii kwangu huwa linanichanganya, lakini mimi naichukulia kuwa ministry.
Ministry, huduma.
Yeah. Na sana sana napenda tu mtu akiniita gospel minister kuliko mtu, yes, kuliko mtu aniite gospel artist, kwa sababu hii jina artist imechanganya wengi sana kabisa.
Amen. Mhudumu. Usanii. Hey, unapata ulianza kuimba gospel, umefika mahali pesa zimeongezeka, sasa ni yo, praise the Lord yo.
Yeah, unaingia tu kwa mambo ambayo sio Mungu alikuitia, unarudisha tena Kristo kwa msalaba mara ingine, na hiyo sio mzuri.
Hiyo si mzuri. Kwa hivyo mwana Kibra aelewe kwamba wewe ni muhudumu katika huduma ya Mwenyezi Mungu, wala wewe si msanii.
Yes. Yeah, gospel minister. Hiyo jina inanifaa.
Asante. Labda in the next 5 years umesema unataka uwasaidie wa vijana katika eneo la Kibra na pia labda dunia nzima, wale ambao wanataka kuwa waimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah, juu niko na maono kubwa kukuwa na radio kama hii, naona na studio plus TV.
Amen.
Yaani kitu ambacho kina promote msanii.
Sasa mimi nitasema wacha nianze kuomba labda ukifika mbele kumbuka wenye tuko nyuma.
Yes.
Maana mimi na kasisi hapa tuko tu tunakuombea na najua Mungu atafungua njia kwa namna moja ama mbili.
Yes. Asante. Nashukuru sana.
Wewe uko mbele.
Kasisi nayo. Asante sana mpenzi msikilizaji, nambari ya ujumbe mfupi 0787535307 tuweze kuwasiliana, sema nasi pamoja na msanii hapa. Na msanii, twende kwa social media.
Ndio.
Je, huwa unatumia hizi pages kupeleka kazi yako mbele ama wewe umerelax tu upendi labda mambo ya YouTube na kadhalika na kadhalika?
Kwa hiyo atanitafuta kwa YouTube, naitwa Evans Mukanzi.
Naam.
Anaenda tu ana search pale, ana subscribe kwa channel yangu.
Kwa hivyo uko na channel kwa YouTube?
Niko na channel.
Sawa. Ehe.
Ukitafuta tu Evans Mukanzi, song zangu zinakuja.
Naam. Ndivyo.
Juu niko na video kadhaa ambazo nimefanya na kuna audio ambazo nimeweka pale.
Kwa hivyo a like, a subscribe alafu Ashe.
Ashe. Yes.
Nzuri sana, tunapenda hiyo. Na labda tukihitimisha hitimisha tu, ni kwamba je, hii huduma ya Mwenyezi Mungu unaichukuliaje wewe kama Evans Mukanzi?
Yes.
Ni ngumu, rahisi ama ni kujikaza?
Mi naichukulia kuwa ni part of life. Unaona? Kazi ya Mungu ni sehemu ya maisha yangu.
Ndio.
Na ni sehemu ya mwito wangu.
Ndio.
So siwezi kuichukulia ngumu, kwa sababu wakati unachukulia kitu kuwa ngumu, unaachana nacho baadaye.
Naam.
So naichukulia tu kuwa sehemu ya maisha yangu, kazi ya Mungu.
Asante, na nataka wape washauri wana Kibra, kwa sababu kuna yeye ambaye ana mali na hataki kuwasaidia wenzake.
Ndio. Ndio.
Sasa ni ushauri upi ambao wewe unaweza mpa asubuhi ya leo, labda utabadilisha nia yake na mawazo yake?
Okay. Mwana Kibra, sana sana msanii ambaye anataka kuamka katika usanii, anataka kufikiria kuenda kwa studio, sana sana atafute mentorship kutoka kwa wasanii ambao wako mbele yake, wasanii ambao washaenda studio wakarekod, wakaenda kwa radio kama hii, wakawa interviewed pale.
Ndio.
Atafute ushauri wake kwa hao watu. Alafu jambo la pili, awe muombezi. Atafute siku kwa wiki, atenge tu siku moja kwa wiki, atafute Mungu. Na ukiwa hivyo, maana ukiwa muombezi, hakuna jambo ambalo utaona likiwa ngumu katika maisha yako. Yes.
Kwa hivyo ategemee maombi.
Ndio.
Labda kwenye social media tumeangalia YouTube, umeweza kutupa maelezo. Labda kwenye Instagram, Facebook na kwenye simu yako, je, unapatikana au?
Facebook najulikana kama Evans Mukanzi.
Ndivyo.
Alafu Instagram Evans Mukanzi.
Evans Mukanzi.
Alafu pengine kuna mtu anataka kunipigia simu. Namba yangu ni 0727258746. 0727258746.
Na labda ukiitwa tu kuhudumu katika kanisa, labda kuna crusade wanahitaji waimbaji, unaweza fika pale ama wewe ni wa ile tu huduma moja, kanisa moja, huwezi toka kwa hapo?
Mimi sio wa huduma moja ama kanisa moja. Mungu ametuita tuimbie, yani tuende kwa kila kiumbe, kwa kila mataifa.
Amen. Naam. Ndivyo.
So kokote ambako mtu ataniita, pengine ni kwa harusi, kwa sherehe mbalimbali, alafu conference, crusades, kwa kanisa lake, mimi niko tayari.
Ndivyo.
Naweza enda popote.
Amen.
Yes.
Naona muda ndio unatupa kisogo.
Amen.
Na labda tu kwa kumaliza malizia tu, maana tunatoka the other side.
Yeah.
Sasa salamu kwa wale wawili watatu wanne ambao unawapenda na wanakutegea labda.
Sana sana ningependa kusalimu Crispinus Mudhalali, yeye ni pastor. Alafu kuna bishop anaitwa Olo, Bishop Olo.
Naam.
Nampenda sana. Alafu kuna ndugu yangu anaitwa Frederick, ako sehemu za Thika. So I think wakipokea salamu itakuwa vizuri.
Ndio.
Asante.
Asante sana, tunashukuru sana kuwa nawe katika Sauti za Injili Pamoja FM.
Amen.
Na tunashukuru sana maana Kazi yako ni nzuri na naamini Mungu atafungua njia zaidi na utazidi kuwa baraka kwa watu wengi.
Asante.
Sasa ningetaka tu tucheze wimbo moja tu ya huko, lakini kabla tucheze wimbo, Kasisi Baba, karibu.
Kabla uondoke Evans, kuna hizi nyimbo mbili za Kibaluya.
Yes. Yeah.
Yesu khumwisominyanga. Kizungu na Kiswahili nasemaje?
Yesu ninakusifu.
Yesu tunakusifu.
Yeah. Yesu ninakusifu.
Yes. Khwitsominyanga, ninakusifu.
Yeah.
I praise you Jesus.
Yeah.
Yesu muhonyi hu mwoyo kwanje.
Yeah. Yesu mponyaji wa moyo. Yesu ndio mponyaji wa moyo wangu.
The healer of my heart.
Yeah. Nafikiri hiyo ukicheza Yesu mponyaji wa moyo wangu.
Tutapona.
Tutapona.
Yeah.
Hebu kaka John tuwekee kwanza.
Ay, wacha tuanze.
Tunahitaji sana sana ugonjwa wa pesa.
Hii ugonjwa wa pesa hii.
Na hiyo corona. Hebu weka hiyo.
Amen.
Tuwekee kwanza hiyo. Alafu Ni katika Pamoja FM Sauti za Injili, popote pale ulipo mtazamaji pamoja na msikilizaji.
tuanze kupona pona.
Nikisema mtazamaji, kuna yule anatufuatilia.
Ndio.
Live.
TV. Kuna yule ako katika Kasisi, kuna Chisika na Sauti za Injili.
Sauti za Injili.
Wale ni watazamaji.
Yeah.
No, sio, hapana.
Sio wasikilizaji.
Mabalozi watazamaji.
Yeah.
Alafu kuna mabalozi wasikilizaji katika 99 9.
na mabalozi watuma ujumbe.
Yeah. David Namjom, thank you very much. Na wale wa SMS, jumbe ni nyingi sana upande wa SMS na upande ule mwingine, lakini tumezipitia kadri ya uwezo wetu.
We, wacha tupone. Wacha tupone, wacha tupone.
Alafu tutakuwa tukiagana naye.
Wacha tupone.
Kwa ajili ya siku ya leo.
Wacha mambo mengi.
Thank you very much. Huu ndio wimbo ambao tutakuwa tukiachana pamoja nao. Asante.
Wewe wacha mambo mengi, wacha tupone.
Abandu beru. Amapeka. Amapeka, mapeka, mapeka, mapeka. Hey!
Yesu muhonyi umwoyo kwanje, nzitsanga imberi wuwo, n'obuyanzi mu mwoyo kwanje, khukosi kawakholera. Yesu muhonyi umwoyo kwanje, nzitsanga imberi wuwo, n'obuyanzi mu mwoyo kwanje, khukosi kawakholera. Wambonyinya mwoyo kwanje, wambonyinya bulwale bwosi, mushibala ishi shiosi, shaliho undi khuli ibe. Wambonyinya mwoyo kwanje, wambonyinya bulwale bwosi, mushibala ishi shiosi, shaliho undi khuli ibe. Yesu muhonyi umwoyo kwanje, nzitsanga imberi wuwo, n'obuyanzi mu mwoyo kwanje, khukosi kawakholera. Yesu muhonyi umwoyo kwanje, nzitsanga imberi wuwo, n'obuyanzi mu mwoyo kwanje, khukosi kawakholera. Warulitsa tsisoni tsianje tsiosi, wambangutsa milika chianje chiosi. Yesu mwana wa Nyasaye, shaliho undi khuli ibe. Warulitsa tsisoni tsianje tsiosi, wambangutsa milika chianje chiosi. Yesu mwana